Sababu ya pili ambayo huwafanya watu wasijiamini ni kwa sababu huko nyuma waliwahi kufeli, jambo ambalo limewajengea kujiona kuwa hawawezi. Ubongo wako una utaratibu wa kawaida wa kurekodi kila tukio muhimu katika kumbukumbu zako, liwe baya ama zuri. Lakini jambo la kuzingatia ni kwamba kunapokuwa na matukio muhimu ya kupitiliza, mabaya ama mazuri, basi ubongo wako utakuwa na kumbukumbu nzuri zaidi, na kila ambapo utataka kufanya jambo fulani, basi ile kumbukumbu itakurudia. Ndiyo maana mtoto akiungua mara moja, kama alishika kikombe chenye maji ya moto, hata ukibadilisha pale pale ukaweka maji ya baridi, ataogopa kushika. Kwa nini? Kwa sababu ubongo umerekodi kuwa anatakiwa kukaa mbali na kikombe chochote kile ili asije akadhurika tena. Watu wengi sana wameshindwa kujiamini tena katika maisha yao kwa sababu walishawahi kufeli ama kujaribu jambo fulani na halikwenda kama vile ambavyo walikuwa wanataka. Matokeo yake kila wanapotaka kujaribu kufanya jambo hilo tena, basi wanajikuta kumbukumbu inawarudia na wanakosa ujasiri wa kuendelea mbele. Ndiyo maana watu ambao walishawahi kuumizwa kwenye mahusiano huwa wanafikiria kila mtu anataka kumuumiza na ni vigumu kujiamini kuwa wanaweza kuwa na mahusiano mazuri tena. Kuna watu ambao kwa sababu walishawahi kufeli katika biashara fulani, basi hadi leo hawataki kabisa kujiingiza katika biashara yoyote ile kwa kuogopa kupata hasara. Kuna watu walishawahi kulima na wakawekeza nguvu na pesa nyingi na kupata hasara, basi hadi leo hawataki tena kulima kwa sababu hiyo. Na wakisikia mtu mwingine anataka kulima huwa wanamuonya asijaribu kabisa, kwani atafeli kama wao.